Juma Shaban Sadaya Bemba jaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri kabisa goalkeeper Mzamiru Yassin. Mayele Fisto Kalala anajaribu, Fisto cheza goalkeeper mbali sana, lakini goalkeeper ameiona Ali Salim, shuti la moto kwelikweli.
Anasimama langoni kwenye dabi, alikuwa anapita mwenyewe. Ni aina ya striker ambaye anaweza kubeba kijiji. Amepiga mita zaidi ya 20.
Sodaya Bemba ni mpigaji mzuri wa mipira hii, atamimina moja kwa moja ndani ama ataiweka ndani, washambulie. Juma Shaban cheza Ali Salim anaitoa nje. Ali Salim goalkeeper wa Simba anawekewa katika nafasi nzuri. Kennedy Musonda ni kona.
Ni kona nyingine, mpira mzuri ambao uliweka Joshua Nyango akacheza na mwili Ali Salim, wakati anaukamata ule tayari ulishatoka kwenye mikono yake.
Clement Mzize, Ibrahim Abdullah, Super Bernard Morrison, bleach zinaonekana kwa mbali. Moloko King Mayele, Fiston Mayele on target ya pili, goalkeeper Ali Salim anacheza vizuri. Kilichotokea James ni kama Oktoba 18, 2015.
Yeah.
Peter Manyika Junior bado yuko ndani ya mchezo akitafakari mambo yatakwendaje. James,
Hilo shuti lingine ambalo analipiga zaidi ya mita 20 ilikuwa kama rebound hivi,
anaweka kwa Joyce Lomalisa, mpira umekwenda katika njia ngumu sana kwake, wanao bado nafasi. Stephane Aziz Ki Magician jaribu kunyunyiza ndani, imekwenda nje. Goal kick.
alitulia ndani ya box baada ya kupasiwa, akatisha, akaenda akaudokoa mpira, lakini unamsifu golikipa ambaye alikuja kupunguza lango. Unaweza ukasema ni kijana mdogo ambaye anakosa, amepiga bango, amepiga bango, utaumia Stefan, umeshakosa, rudi ujiulize.
Joyce Lomalisa Mtambala anaweka maji ndani kule katika nafasi nzuri kwa wananchi, weka ndani kule, cheza Ali Salim, bado nyingine tena, Morrison cheza. Ali Salim ni shujaa pale, anakwenda kubebwa na Henock Inonga Baka Varane.
Yes, usimuone dogo kwa umbo, usifikiri ni namba 3 ukazani basi sio namba. Anafanya kazi ya kutukuka hapa. Shuti ambalo lilipigwa na Tuisila Kisinda, ukataka kukaa kwenye mikono ukakataa, lakini akafanya. Nampa eko na kongole. Ulikataa kukaa kwenye mikono, lakini akafanya mkimbio na kwenda kufanya save kwa mpira ule ambao ulipigwa na Bernard Morrison wa pili, wa kwanza ulipigwa na Tuisila Kisinda. Ali Salim anaitafuta clean sheet yake ya pili kwenye msimu baada ya kupata pale Mbarali Estate dhidi ya EF wakishinda 2-0, na leo yupo golini mpaka sasa. Shuka lake ni safi. Ali Salim Juma, kipa wa boli.
Stephane Aziz Ki nyuma ya mpira na Bernard Morrison, goalkeeper Ali Salim anapanga ukuta kuhakikisha yuko salama, nyota wa kimataifa wa Burkina Faso. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper nyepesi sana ile. Ali Salim kwa madoido Inonga, leo utampenda tu.
Na Rafael Varane Manchester alijaribu, lakini safari hii imekataa kutoka. Anawaambia kajaribu huko huko ulikozoea, lakini sio kwangu. Mimi ni kipa wa boli. Ni on target, lakini gloves ulimbo za Ali Salim zinaukamata na analala chini. Kijana mdogo
Mudathir Yahya anaizungusha kumtafuta Mayele. Ali Salim anaicheza nje, lakini wanao Joyce Lomalisa
ambao wamecheza Lega France, walikuwa wanacheza ligi ya Kongo, na huyu ni Ali Salim na glove yake ya ulimbo.
yuko na mpira, ataamua kufanya nini? Anamwekea Mayele, anajaribu kuizungusha kumtafuta Tuisila, lakini goalkeeper anaificha vyema kabisa Ali Salim. Na Robertina anafurahi kama ilivyokuwa kwa wengine katika benchi la ufundi, anamwambia bado muda gani?
Cross ile imepigwa, lakini timing nzuri kabisa kwenye sita, kwenye himaya yake. Unaweza ukamuita Ali Salim kipa wa boli Junior. Kama wanashinda wanakuwa wamewalipia kisasi, si kwa unyonge, lakini ni Enoch Inonga Baka Varane anatawanya kwamba nipo kwenye msitu wangu, ni mimi hapa, na anaonesha ishara ya kutoa mshale kwenye ule mkoba wake na kuweka kwenye upinde.
Na
Anagonga kifua na mwamba Ali Salim kipa wa boli.
inazungushwa ile, cheza Mayele, Fisto Kalala, Fisto Kalala, Mayele James.
Nije Jaribio la tatu on target kwa Fiston Kalala Mayele, mkwaju ule kutoka nje ya 18, alifenti kutokea upande wa kushoto mwa uwanja, akamtikisa mlinzi, akaachia fataki lile kwa hesabu kali kabisa. Ali Salim, kipa wa boli. Simba anakuja kumfunga Yanga baada ya kupita takriban miaka 2.
Azam TV, burudani kwa wote.